Yaani mlikuwa mmeorganize, mlikuwa yani zaidi ya mmoja na shirikiano ilikuwa
Zile mbao zilikuwa za mtu, sisi tulikuwa tunafanya kama kazi pale.
mlikuwa mnafanya kama kazi, mlikuwa mnazitoa wapi?
Ndio. Yaani kama zimepasuliwa sehemu polini, tunazitoa kuzipeleka sehemu ambayo gari itapakilia.
Okay, Mafinga. Naona Mafinga.
Ndio.
Ulikuwa ni Mafinga.
Ndio.
Mungu anakufungua. Mimi unijui.
Mimi sikujui.
Umeshawahi niambia kama umeshawahi kwenye mbao?
Na.
Haujawahi. Ndio maana yako ya kwanza kuniona. The way nakwambia sogea hapa hivi, Bwana ananiambia sosi, anza kushughulika na huko alikokuwa anafanyia kazi.
Sawa.
Unaelewa?
Ndio.
Okay. Una mke?
Ni naye.
Ninasukuma pia niombe kwa habari ya ndoa yako. I don't know, ni kweli au unachoongea ni uongo?
Ni kweli.
Kuna shida kwenye ndoa. Okay, kuna watu walishawahi kushauri labda mambo ya uganga, mkaenda huko.
Nimepita sana.
Umekuwa mkweli, Mungu anakufungua hapo tu.
Nimepita sana.
Umekuwa mkweli, nyanyua mikono juu. You don't know ni nani alikuwa anafanya kilimo, ninaona majani kama ya viazi, I don't know. Lakini ninaona mafanikio kwenye kilimo. Analima lakini hakuna mafanikio. Yeye hapati kitu.
Ni mimi mwenyewe.
Ni wewe ulikuwa unalima.
Ndio.
Kwa sababu Bwana ananionyesha eneo kama shamba. Ninaona majani yamemea, lakini chini kuna spirit ya mauti inazuia mazao. Mungu anakufungua leo.
Amina.
Ulikuwa unajishughulisha na biashara gani, kilimo gani?
Mimi nilikuwa nalima tu viazi, mahindi.
Na kuna wakati viazi vilikuwa vinaoza.
Ndio.
Una connection na mtu anaitwa Tumaini.
Kijijini.
Kuna mtu anaitwa Tumaini ulishawahi kuwa naye karibu?
Yule tulishindana, niliachana naye.
Mli?
Nilishindana tukaachana naye.
Alikuwa ni mke wako? Au yani mli?
Nilikuwa na mpango wa kutaka kumuoa, lakini sasa mwisho wa siku tukashindana.
Ah, okay, sawa. Mke wako anafanya nini? Anajishughulisha na nini?
Yeye ni msusi.
Yeye ni msusi.
Pigia Yesu makofi.
Sikiliza. Lakini ninaona nyanya.
Aliwahi kuuza
Alishawahi nyanya.
kuru
Na pamoja na ususi wake, lakini hali ni ngumu.
ya kiuchumi.
Kiuchumi hali ni ngumu.
Ni kweli.
Ni ngumu sana. Hela haikai. Na kuna wakati mwingine anakonvince wateja awasuke, lakini wengi wanampromise na hawaji, wanaenda kusuka kwingine.
Ni kweli.
Ndio. Okay.